Zile almasi, watu wanapigana vita wao kwa wao, wanapigana wao kwa wao, ila wao wazungu wanakuja kuichukua ile almasi iliyoko pale, lakini baada ya kuwapiganisha wao kwa wao. Sasa mazingira kama hayo sio mazuri, vita sio nzuri. Kaangalieni filamu ya Hoteli Rwanda, vita ya Hutu na Watusi, mkaangalie ile filamu, ni filamu iliigizwa, mkaangalie uhalisia wa kitu kile, afu muweze kupima utamu wa vita upo wapi. Hakuna amani itakayoletwa na mtutu wa bunduki, hata kama tutaumia kwa namna gani wa Tanzania kwa sababu ya uongozi mbaya, lakini hakuna amani, hakuna haki itakayoletwa kwa mtutu wa bunduki. Haki na amani italetwa kwa sisi kuungana kuwa wamoja. Tuachane na mfumo wa vyama vingi, ni mfumo ambao una nia ya kututenganisha tu, tuwe tunagombana sisi kwa sisi. Chadema akikutana na CCM aone amekutana na adui yake, ACT akikutana na CCM aone amekutana na adui yake. Hatuwezi kufika. Kama tuna mpango wa kuleta amani na kuleta maendeleo katika taifa, tuungane wamoja. Hatupatani sisi kwa sisi, tunahitilafiana. Basi mjue hiyo ndio ilikuwa nia ya hao waliotuletea huu mfumo. Mfumo huu utakuwa ulichakizwa kwa kuiga wazungu, kwa kuiga wenzetu kwamba na mfumo wa vyama vingi eti ndio demokrasia. Walikuwa na nia tuweze kugombana sisi kwa sisi. Sasa katika hapa wanaweza kuja kufadhili upande huu mwingine ambao sisi tunaita wa chama pinzani. Wanaweza kuwafadhili kwa kuwapa silaha kwamba ipindueni serikali inawaumiza, na maumivu ambayo tunayapata, watu wanatekwa, wanauawa, watu wanapotezwa, na ukiangalia ni watu wanaopotezwa ni wa chama pinzani. Sasa watu watakuwa na machungu moyoni, itakuwa ni rahisi sana kukubali vishawishi vya kushika bunduki na kuingia msituni kuanza kupigana na serikali yao. Vita nyingi katika bara la Afrika zimetokea kwa sababu ya udhaifu na uzembe uliofanyika kwenye mazingira kama haya ya kutokupatana kwa watu. Watu wakafadhiliwa, wakashawishiwa waipindue serikali kwa sababu ni mafisadi, kwa sababu ni wezi, hawawaletei manufaa ambayo mna... Ya, ni Afrika Huru tena, nimekuja kwa nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuja nitoe mawazo haya kwamba tufute mfumo wa vyama vingi ndani ya nchi, kwa sababu katika vyama hivi vyote kwa wingi wake na maendeleo tulionayo ndani ya nchi ni vitu viwili tofauti. Kwa uelewa wangu mimi naona wingi wa hivi vyama hauna manufaa kwetu. Vyama hivi kwa wingi wake tungesema vina manufaa, tungeona vina chachu sana kwenye maendeleo ya nchi, lakini chachu yake ni ndogo sana. Maendeleo yaliyopo hayafanani na wingi wa vyama. Kwa hivi havina manufaa, havina manufaa kwa nchi yetu. Na kama vingekuwa vina manufaa tungeweza kuona. Kwa mfano sasa hivi chama tawala ni CCM, Chama cha Mapinduzi ni chama tawala. Tungeweza kuona chama hiki kinafanya maendeleo sana, kwa sababu toka kiingie madarakani haijawahi kutolewa. Tungetegemea tukiona spidi kubwa katika maendeleo kwa sababu kuna vyama pinzani, yaani sera, maoni, mapingamizi yanayotoka kwa vyama pinzani yangekuwa yakichochea chama tawala kufanya vizuri. Kwa mfano, inawezekana barabara fulani ni mbovu, watu wa chama pinzani wakasema chama hiki ni hopeless, ni ovyo ovyo, hakuna maendeleo yote kinafanya, barabara ni mbovu. Chama tawala mkisikia hivyo, wanasema barabara ni mbovu. Barabara gani? Inayotoka Njombe kuunganisha Songea ni barabara ambayo ni dhaifu. Aha, sifanyaje? Twende tukaboreshe. Mnaenda mnaboresha, maendeleo yanatokea. Lakini vyama hivi havina manufaa kwa sababu licha kwamba wanatoa mapingamizi fulani, wanatoa mazomeo fulani, wanakosoa baadhi ya maeneo ambayo hayafanyi vizuri, lakini chama tawala hakifanyii kazi, kimefocus tu kwenye ilani ya chama inasema nini, sera zetu zinasema nini, tuna focus kwenye sera zetu, lakini hawachukui maoni na kukosolewa kutoka kwa vyama pinzani. Basi vyama hivi havina manufaa. Hivyo natoa mawazo ya kwamba vyama vyote pinzani vingefutwa, tuwe na chama kimoja ambacho tukipe jina jingine, tukiite Chama cha Mapinduzi Tanzania, CCMT, Chama cha Mapinduzi Tanzania. Wote tunakuwa chama kimoja.
Kinakuwa ni chama cha taifa. Haijalishi uko ACT, haijalishi uko Chadema, haijalishi uko TLP, wote tunaungana kwa nia moja, kwa umoja, kwenye chama kimoja, kwa nia na lengo la kujenga nchi yetu. Ikiwa toka mwaka 92 hatuoni manufaa makubwa ya hivi vyama, hatuoni chachu ya maana au kwamba hivi vyama ni vya maana, vina umuhimu katika nchi. Kama hatuoni hiyo, hatuoni ile msukumo mkubwa wa maendeleo, basi hivi vyama, huu mfumo tuachane nao, twende na mfumo wa chama kimoja. Tujaribu hata kwa miaka 20 au kwa miula miwili, tuangalie mfumo wa chama kimoja una manufaa gani kwenye nchi. Wote tuungane kwa pamoja. Lakini msingi mkuu na ilani kuu ya chama hiki kimoja iwe ni mapinduzi katika haki na maendeleo katika nyanja zifuatazo. Namba moja, mapinduzi ya utu na ubinadamu. Mapinduzi ya utu na binadamu. Katika nyanja hii tutazingatia zaidi kuangalia kila mtu ndani ya nchi, ndani ya chama, kwa sababu chama kinakuwa cha Watanzania wote. Sisi tunakuwa na chama kimoja, hata kama tutamiliki kadi, hatumiliki kadi, lakini ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi Tanzania wote. Mtu mmoja mmoja, aliye kiongozi, aliye sio kiongozi, aangalie kumtazama mwenzie kama nafsi yake. Unapomwona jirani yako, unavyotaka jirani yako ajisikie, iwe ni vile wewe unavyotaka ujisikie. Haumuumizi mtu mwingine. Raia anakuja kwenye ofisi ya serikali, unavaa viatu vya raia kwamba mimi ningekuwa raia, huyu angekuwa kiongozi, ningependa anihudumie vipi? Utu na ubinadamu. Kila mmoja angalie toka ndani ya moyo wake, asifanye jambo la kumuumiza Mtanzania mwenzake, mwanachama mwenzake. Tufanye mapinduzi katika utu na ubinadamu. Silaha za moto kisiwe kitu cha kuangalia na kujua kwamba ni kifaa kinachostahili kumpiga Mwafrika mwenzangu au Mtanzania mwenzangu au mwanachama mwenzangu. Hata kumpiga mnyama, iko kifaa kisionekane kwamba kinastahili kutumika kumpiga mnyama. Kila mtu atakuwa akiangalia ni namna gani ataweza kumsaidia mwenzake asiweze kupata na madhara. Mwenzangu uko katika shida, atakuwa akiangalia ni namna gani naweza nikamsaidia. Kujali utu na ubinadamu. Lile nisilopenda kutendewa nisimtendee mtu mwingine. Kila mmoja amfurahie mwenzake anapomwona. Nyanja ya pili, mapinduzi katika uchumi. Uchumi ni miongoni mwa nguzo muhimu katika taifa kwa sababu inabeba vitu vingi. Sasa katika nyanja ya uchumi lazima tuangalie kila Mtanzania, kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi Tanzania anakuwa ananufaika na rasilimali za nchi yake. Kila Mtanzania anakuwa ananufaika na rasilimali za nchi yake. Hapa lazima tuhakikishe matumizi mazuri ya rasilimali fedha na rasilimali watu katika taifa. Lazima tuangalie matumizi mazuri ya vitu hivyo, fedha na mali na rasilimali mbalimbali zinazokuwa katika nchi. Tuangalie matumizi mazuri, asiweko mtu mmoja au kundi fulani la watu wachache wao ndio watanufaika sana, lakini kuna watu watakuwa wakiteseka au watakuwa kichuma kupeleka kule. Hapana, isiwe hivyo. Kuchuma, tutachuma katika taifa kwa namna mbalimbali, kwa njia ya kodi, kwa njia ya ushuru mbalimbali, kwa njia tofauti tofauti ambazo zinaweza zikaleta mapato ambazo hazimuumizi huyu Mtanzania. Kwanza tuna rasilimali za kutosha za asili, madini, mbuga za wanyama na vivutio vyote vya watalii, mlango bahari. Hivi vyote hivi ni vyanzo vya uchumi ambavyo vinaweza vikaleta mapato pasipo kumuathiri mwenye hizo mali au huyu Mtanzania. Sasa tuhakikishe matumizi mazuri ya hizo rasilimali. Zimekusanywa kiasi gani? Mwaka huu wa fedha zimekusanywa trilioni 60 kutoka katika vyanzo vya ndani vya mapato ya nchi yetu. Ehe. Tunafanyaje na hizi?
Mnahakikisha mgawanyo sahihi, mgawanyo sawasawa wa hizi rasilimali. Mgawanyo huu unaweza kutumika kwa njia ya kuangalia mahitaji muhimu ya kimwili ya mwanadamu, basic needs and physical needs za mwanadamu. Tuhakikishe kwa 50% mwananchi wa Tanzania hatumii jasho lake kuvipata. Kwa mfano chakula na mahali pa kulala. Vitu hivi Mtanzania vipate kutoka katika serikali yake. Nyumba apate kutoka kwa serikali na chakula akipate kutoka kwa serikali, ikiwa mtu huyu anaishi mazingira ambayo hawezi kulima. Lakini kwa wanaoishi vijijini, mashamba yako mengi, inawezekana mwananchi akawa na shamba lake, kila kijana awe na shamba lake la kulima walau ekari moja, lakini akawezeshwa kupata pembejeo na vitu vya kuweza kumsaidia kuyahudumia mazao yake, ili tukusanye chakula cha kutosha. Kisha iko chakula kitanunuliwa na serikali kutoka kwa wale wananchi kwa bei nzuri, kisha kitagawanywa kwa usawa. Kitagawanywa kwa usawa ili aliyelima asihuzunike kwamba nililima bure, atapata manufaa alicholima, lakini bado kutakuwa kuna mgawanyo sawa. Kama sivyo utakuwa ni wa bei nafuu sana. Mtu huyu baada ya kulipa kodi 300,000 kwa mwezi, anaweza kalipa kodi 50,000 kwa mwezi kwenye nyumba aliyotakiwa alipe 300,000, au akalipa 10,000 tu kwa mwezi kodi kwenye nyumba aliyotakiwa alipe 300,000, kwa sababu serikali yake inakuwa inamsaidia. Mgawanyo mzuri wa rasilimali fedha. Lakini pia namna ya kumpata kiongozi katika hiki chama kimoja, kuweko na fomu maalum ambayo mtu anayetaka kuongoza ataijaza ile fomu kwa kuandika sera zake, kwamba nikipata nafasi ya urais nitafanya nini na nini. Sasa kuna kuweko na tume maalum ambayo tume hiyo itaongozwa na jaji mkuu, na nusu ya wajumbe katika hiyo tume watoke katika dini, yani wawe viongozi wa dini. Viongozi wa dini wawe ni nusu ya ile tume ya wajumbe ile tume, na nusu nyingine itachaguliwa na wabunge kwa kuangalia ni nani anaweza akatufaa akasimama katika tume akatenda haki sawa sawa. Inatupasa sisi twende kwa umoja na kwa upendo, twende pamoja kama ndugu, ili tuangalie namna gani ya kuweza kujenga nchi. Sasa hiyo tume ndio itakuwa ikichuja kwamba ni nani mwenye sera nzuri kulingana na ilani ya chama chetu katika mapinduzi ya haki kuelekea maendeleo, kama nilivyokuwa nimeeleza hapo juu. Ni nani atatufaa, atatuweza kuliendesha ili gurudumu sawa sawa, tukaweza kufanya mapinduzi haya ndani ya taifa. Watachaguliwa watu hao, ndio watakuwa wakichuja ni nani anatufaa, nani anatufai. Katika ngazi ya rais, watu wasiopungua 7 wataruhusiwa kugombea kutoka katika kundi kubwa la watu, wenda ni 100 au 100 ngapi. Tumeangalia sera, yupi ana sera nzuri za maana ambazo zitaweza kutuvusha. Humo ndani ya watu 7 katika chama kimoja ndio watakuwa kinadi sera zao. Kuna kwako na mkutano ya hadhara, kila mtu anakuja anamwaga sera zake kwamba mimi mkinichagua kuongoza nchi nitafanya 1 2 3 1 2 3 kulingana na dira ya nchi yetu, dira ya maendeleo yetu, ni wapi tunakuelekea. Nikifanya 1 2 3 na hakikisha tukifanya hapa, tukipita hapa, tukipita hapa, tutaenda kutokea kule. Nitasimamia hili na hili na hili ili tuweze kuvuka. Hao watamwaga sera zao. Na katika ngazi ya mbunge vivyo hivyo, watu wasiopungua 3 katika jimbo tutasikiliza sera zao, wanatupeleka tunakotaka kwenda, tukiwa katika haki, katika umoja, wote kwa pamoja, ndani ya chama kimoja, Watanzania tukiwa na nia moja, ndani ya muhula mmoja. Kiongozi tunaona hajafanya alivyosema, tunampiga chini, huyu haji kugombea tena, haji kugombea tena kama amefanya madudu zaidi. Ikiwa tutaona alifanya walau alikuwa na nia ya kuelekea, huyu ataendelea, hakutakuwa na haja ya kufanya uchaguzi tena mpaka mtu yule tutapoona amefanya madudu, ndipo tutasema tume Tulioichagua itangaze uchaguzi, kwa sababu tunakokwenda, dira yetu inavyoelekea na anachokifanya kiongozi wetu ni vitu viwili tofauti. Tume itangaze uchaguzi, watu wajaze fomu, tumpate kiongozi mwingine sahihi. Kiongozi ikiwa anafanya vizuri atakwenda hata miaka 20, alimada mtu anatuelekeza katika njia iliyo sahihi. Natoa mashauri haya, tufute mfumo wa vyama vingi kwa sababu hauna manufaa. Jana rais alikuwa anatoa hotuba akiwa amejaa ghadhabu. Watu wa chama pinzani wanapanga vitu ambavyo yeye rais alikuwa anasema ni kama mipango ya kuvunja amani. Sasa kama tunavunja amani ndani ya nchi na sisi ni wamoja, alafu tunakuwa tunahitilafiana, hatuna mapatano ya sisi kwa sisi, hatupatani sisi kwa sisi, tunahitilafiana, basi mjue hiyo ndio ilikuwa nia ya hao waliotuletea huu mfumo. Mfumo huu utakuwa lichakizwa kwa kuiga wazungu, kwa kuiga wenzetu kwamba na mfumo wa vyama vingi eti ndio demokrasia. Walikuwa na nia tuweze kugombana sisi kwa sisi. Sasa katika hapa wanaweza kuja kufadhili upande huu mwingine ambao sisi tunaita wa chama pinzani. Wanaweza kuwafadhili kwa kuwapa silaha kwamba ipindueni serikali inawaumiza, na maumivu ambayo tunayapata, watu wanatekwa, wanauawa, watu wanapotezwa, na ukiangalia ni watu wanaopotezwa ni wa chama pinzani. Sasa watu watakuwa na machungu moyoni, itakuwa ni rahisi sana kukubali vishawishi vya kushika bunduki na kuingia msituni kuanza kupigana na serikali yao. Vita nyingi katika bara la Afrika zimetokea kwa sababu ya udhaifu na uzembe uliofanyika kwenye mazingira kama haya ya kuto kupatana kwa watu. Watu wakafadhiliwa, wakashawishiwa waipindue serikali kwa sababu ni mafisadi, kwa sababu ni wezi, hawawaletei manufaa ambayo mnayataka. Hivyo ipindueni, mshike nchi, mfanye mnachokipata, mpate haki yenu. Lakini vita ni mbaya sana. Kuna filamu nimewahi kuangalia inaitwa The Blood Diamond. Ile filamu inaonyesha jinsi gani Waafrika walikuwa wanateseka, wanapigana vita wao kwa wao, lakini kuna wazungu wanakuja kuchukua madini yao. Sasa wanakuja kuzichukua zile almasi, watu wanapigana vita wao kwa wao, wanapigana wao kwa wao, ila wao wazungu wanakuja kuichukua ile almasi iliyoko pale, lakini baada ya kuwapiganisha wao kwa wao. Sasa mazingira kama hayo sio mazuri, vita sio nzuri. Kaangalieni filamu ya Hoteli Rwanda, vita ya Hutu na Watusi, mkaangalie ile filamu, ni filamu iliigizwa, mkaangalie uhalisia wa kitu kile, afu muweze kupima utamu wa vita upo wapi. Hakuna amani itakayoletwa na mtutu wa bunduki, hata kama tutaumia kwa namna gani wa Tanzania kwa sababu ya uongozi mbaya, lakini hakuna amani, hakuna haki itakayoletwa kwa mtutu wa bunduki. Haki na amani italetwa kwa sisi kuungana kuwa wamoja. Tuachane na mfumo wa vyama vingi. Ni mfumo ambao una nia ya kututenganisha tu, tuwe tunagombana sisi kwa sisi. Chadema akikutana na CCM aone amekutana na adui yake. ACT akikutana na CCM aone amekutana na adui yake. Hatuwezi kufika. Kama tuna mpango wa kuleta amani na kuleta maendeleo katika taifa, tuungane wamoja. Waswahili wanasema kidole kimoja kivunji chao. Lakini pia wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Uwe na wakati mwema.